Na hofu na utaratibu wa kisiasa unavyoendelea, na kwamba kama hekima itakosekana katika kulea masuala ya msingi yanayohusu haki za binadamu, utawala bora, unaweza ukasema kuwa bado kuna hofu, kwa sababu amani yangu sio ya msingi kama watu wengine wanaendelea kupata tabu, watu wengine wanaendelea kupata shida. Kwa hiyo mimi ninaposema nina hofu ama nina amani, si kwa sababu naweza nikawa natembea salama ama nina walinzi ama nyumbani kwangu kuna gadgets za kuangalia nani anaingia na nani anatoka. Hiyo sio guarantee ya mimi kutokuwa na hofu. Kwa hiyo hofu yangu haijengwi tu na maisha nayoishi mimi ama na nani ananifuatilia mimi.
Tuje kwenu wanasiasa ambao mlikimbia hapa Tanzania kwa kuhofia usalama wenu, na tumeshuhudia wote mliokimbia uhamishoni kwa wanasiasa mmerejea hapa nyumbani, na tujasikia ama tujashuhudia tukio lolote baya likifanyika dhidi yenu, na tumeona mkiendelea na majukumu yenu na shughuli zenu mbalimbali za kila siku. Hii inadhihirisha ya kwamba Tanzania sasa ni sehemu salama na bora kwa ajili yenu wanasiasa mliokimbia.
Nitakuwa kiongozi mjinga sana nikifikiri amani yangu inatosha kuitwa amani kama jirani yangu ana amani. Nitakuwa mpuuzi sana kama nikifikiri shibe yangu inatosha kutangaza ubora wa nchi na utawala bora kama majirani zangu wengi na marafiki zangu wengi wanaishi maisha magumu. Nitakuwa mjinga sana kama matibabu yangu yanategemea influence na yanakwenda haraka, lakini rafiki, ndugu, jamaa na wananchi wengine wanakufa kwenye korido za hospitali wakisubiri huduma. Ukiona unaishi kwa influence, kwamba barabarani unaweza ukasimamishwa na trafiki akakuheshimu kwa sababu ni Lema na sio kwa sababu ni dereva ulikuwa unaendesha gari vizuri, bado kuna tatizo. Kwa hiyo ninachosema tu ni kwamba ninapojadili masuala ya hofu, ninapojadili masuala ya amani na haki, basically sijitazami mimi kuya describe.
Sasa kwa kifupi, Tanzania sio mahala salama zaidi ya kuishi kwa wanasiasa.
Nina wasiwasi mkubwa sana na hali ilivyo. Umaskini ni mkubwa sana. Mimi nazunguka Dar es Salaam. Juzi nilikuwa ninazunguka Dar es Salaam. Nimekuja siku chache zilizopita na niko hapa mpaka leo na wewe Odemba, tulikuja kwenye maandamano. Naijua Dar es Salaam, naijua Arusha, naijua Mwanza, najua miji yote mikubwa. Hofu yangu kubwa sana ni kiwango cha umaskini kwa vijana. Uliona kauli ya Mheshimiwa Rais alipokuwa kwenye uapisho wa Baba Askofu Malasusa. Aliongea kauli moja, sidhani kama watu wamechukua hiyo kauli very serious. La mimi nimeichukua kwa uzito mkubwa sana, kwa sababu ni mambo nimeyasema hata kwenye hotuba zangu za mambo ya ndani huko siku za nyuma nilipokuwa bungeni kama waziri kivuli.
Kivuli.
Nilisema vitu ambavyo watu wengine walikuwa hawaelewi kabisa. Kuna wakati fulani hata rafiki yangu mmoja aliniambia, mbona unaandika vitu kama mchungaji? Nilisema kwamba kuna tatizo kubwa sana Tanzania la single parents, ambayo baada ya miaka mingi inayokuja tutakuwa na nchi ya watoto ya vijana wengi ambao hawakuzaliwa ama hawakulelewa kwenye family ambao baba na mama wanashirikiana kulea watoto. Kwa hiyo wana build character, wana build strength pamoja na confidence na tabia. Juzi Mheshimiwa Rais aliongea hilo jambo kwenye lakini mimi nimeongea, hakuna kila mara naongea. Ukiangalia Maria Space kwenye hotuba zangu zote nimesema Club House, nasema vitu ambavyo ni beyond, vinahitaji neema ya Mungu kucomprehend.
Wakati unaondoka hapa Tanzania, uliondoka wakati ambapo rais alikuwa ni hayati John Pombe Joseph Magufuli, wakati ambapo mlisema kwamba kama wanasiasa na shughuli za kisiasa ziliminywa hapa nyumbani. Umerejea, rais ni Samia Suluhu Hassan. Unaonaje utofauti baina ya utawala zote mbili?
Sioni utofauti wa CCM.
Sioni utofauti wa CCM ya Kikwete, ila kuna ahueni ya mateso. Naomba nirudie, sioni utofauti, sioni utofauti kwa sababu tunapoongelea utofauti lazima utofauti upimwe kwenye mambo ambayo yataleta transformation. Transformation ya mindset, transformation ya kujenga culture ya watu wanaofikiri, kujenga culture ya watu ambao wanatafakari, kujenga culture ambayo ya watu ambao wanajali mambo ya msingi, kujenga culture ya watu ambao wanajali majirani zao, wanajali community yao. Sasa ukiangalia, mimi naangalia sana, naangalia statement za mawaziri, ninaangalia statement mbalimbali za viongozi. Sasa ukitazama kwa makini ukafanya analysis, kuna a strategic movement na a very cosmetics movement ya kuonesha kwamba kuna kazi fulani ya kidemokrasia inafanyika na kwamba kuna ahueni. Sasa kwa mfano, Bwana Odemba, kwa mfano unamuona mtu wa CCM anaandika ama anahutubia, anasema hawa wanasema kwamba maridhiano hayajazaa kitu chochote, mbona wameruhusiwa kufanya mikutano ya hadhara? Hawakutakiwa kuisema hiyo sentence kama unajua kufikiri na wana akili, kwa sababu mikutano ya hadhara kwenye taifa lenye mfumo wa vyama vingi, mikutano ya hadhara inasimamiwa na sheria, haisimamiwi na utashi, haisimamiwi na mudi ya rais, haisimamiwi na rais ameamuaje, haisimamiwi na Wambura IGP amejisikiaje, haisimamiwi na mkuu wa majeshi amejisikiaje. Ile ni sheria. Rais Samia kwa mfano ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, si kwa sababu ya sura yake, ni kwa sababu ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba anapofariki rais akiwa madarakani, anayerisi kiti cha urais immediately ni Rais Samia. Sasa huwezi kusema kwamba it was a favor Magufuli kufa Rais Samia awe rais. It was not a favor, haikuwa sahihi mtu kufa ili mtu awe rais, lakini ni katiba, ni procedure za katiba na sheria tu kwamba rais amefariki akiwa madarakani, anayefuata ni rais, ni makamu wake wa rais. Sasa kwa mfano, kuna sheria za mikutano ya hadhara, kuna sheria za kuendesha vyama vya siasa ambayo inasema mikutano ya hadhara pamoja na maandamano, pamoja kama watu hawariziki kuandamana, mikutano ya hadhara, kazi za kisiasa zitakuwa huru. Tena ukienda pale kwenye katiba kuna mahali sikumbuki fungu inasema kwamba na yoyote atakayejaribu kusuppress uhuru na kazi za kidemokrasia, huyo mtu anaweza akawa eligible ama ni mandatory, huyo mtu anaweza akafanyiwa maamuzi na bunge hata kumimpeach. Sasa kuna kitu kimeingia kibaya sana ambacho ni cha hatari sana, na nafikiri hii standard imejengwa wakati wa Rais Magufuli, na ndio utasikia watu wanaongea ovyo. Kwa mfano, nimemsikia mchekeshaji wao kule Arusha ama ni Moshi, anasema yule comedian wao, wewe kama hilo Makonda ni comedian wao yule, na kama walitakukera wewe, mimi alinikeri, mimi ninafurahi kumuita comedian kwa sababu huwezi kuwa na msemaji wa chama tawala anakwenda kwenye matukio ya kisiasa wakati hakuna sukari, hakuna dola nchini, hakuna mafuta yamepanda bei, hakuna umeme, unabeba mikungu ya ndizi, unaingia na ngamia, unaingia na mkokoteni. That is insane. That is purely insane. Yule ni msemaji wa chama tawala, ni msemaji wa rais. Maana yake mwenyekiti wa chama tawala ni Rais Samia. Maana yake anapokuwa kwenye majukwaa anatakiwa address movement na motions za kurevamp hali ya kiuchumi iliyopo, matatizo ya kijamii iliyopo. Anatakiwa atoe solution, aseme pamoja na crisis ya watu wengi kutoka kwenye ndoa, laiza tunafikiri labda ni umaskini na watu wamekata tamaa, labda chama chetu kimetuma watu kufikiria, kimetengeneza task force. Tunaanza labda kupeleka masomo yanayohusu health na mambo ya relationship na financial knowledge katika vyuo kuanzia primary school, ili watoto wetu waanze kujifunza maana ya mahusiano, maana ya ndoa na elimu ya fedha pamoja na elimu nyingine ambayo ina guide dunia, ili angalau tuweze kuhiti crisis, kwa sababu inaonekana hakuna matumaini, hakuna hope. Kwa vijana wanasema okay, let me stay alone. Msichana anasema let me stay alone. Sasa una mchekeshaji ambaye anakwenda kwenye mkutano wa hadhara amebeba toroli na mkungu wa ndizi kwenye watu Kwenye kundi la watu, tena umekuta wamekusanywa asubuhi, umewakusanya asubuhi na magari kwenye kundi la watu ambao hawawezi kuafford kununua sukari kilo moja, hawawezi kununua kuafford mchele kilo moja.
Kuteuliwa.
Kwa hiyo nisubiri kwanza, nisubiri kwanza na Lema, nisubiri. Kwa hiyo unapokuwa nikirudi kwenye pointi yako ni kwamba kuna vitu watu wanafikiri ni favor. Sisi kufanya mikutano ya hadhara sio favor. CCM walitakiwa waone aibu kwamba kwa nini wanakwamisha shughuli za kimaendeleo na kwa nini walikuwa wanakwamisha. Kwa mfano nimesikia mtu anasema huyu Mbowe ameachiwa jela. Ameachiwa jela, alikuwa ameonewa. Huyu mtu mmemweka jela miezi 8, mmemwita gaidi. Ile kesi maana yake wangeiframe bila kelele za watu, wakamfunga kimenomeno, wanaita. Watu wako jela wamefungwa kimenomeno. Mbowe angefungwa miaka 30 jela. Kwamba uliattempt kutaka kumfunga mtu miaka 30 jela, alafu kelele zimekuwa kubwa, umemwachia ule mtu na ukamwomba mkutane siku uliyomwachia kabla hujaonana na mke wake. Anakuja anakuwa humble enough, mnaanza mazungumzo. Huyo mtu leo unapita mnamkejeli.
Mara baada ya Paul Makonda kuteuliwa kuwa katibu mwenezi na itikadi wa Chama cha Mapinduzi CCM, baadhi ya wanasiasa wengi hasa upinzani, hususan wewe vile vile ulionyesha kutofurahishwa na uteuzi wa Paul Makonda. Kwa nini hamkufurahishwa na uteuzi wa Paul Makonda? Tuanzie hapo.
Labda niseme huyu mtu ameumiza sana watu, ametesa sana watu, amezalilisha sana watu. Roho inauma kwa sababu moja tu, kwa sababu ubaya unakuwa sehemu ya CV katika taifa. Unapojenga culture katika nchi ya kwamba mtu mbaya na mbaya zaidi anaweza akaingia katika sehemu ya maamuzi. Huyu mtu ana rekodi mpaka ya Department of State ya Marekani kwamba huyu mtu wamesema wa Marekani, huyu mtu amedhulumu uhai wa binadamu. Kudhulumu haki za uhai wa binadamu ni kuua. Wakati wake watu wamepotea.
Nani aliyekuwa na ushahidi kwamba aliwaua yeye?
Ukitafuta kuna kitu kinaitwa circumstantial evidence. Yuko wapi Beni Sanane? Muulize Makonda aliniambia nini Salt Restaurant siku moja nimekutana naye.
Makonda, kwamba yeye ndiye amemuua Ben Sanane.
Muulize wewe, muulize, sikwambia, muulize aliongea nini, ama aliropoka ama alifanya nini.
Umeisema wewe kwamba yeye ndiye aliyemuua Ben Sanane.
Mwambie, muulize yuko wapi Beni Sanane.
Yeye ndiye aliyempoteza.
Muulize yuko wapi Mkomoro. Kuna mtu alikuwa na tweet sana Twitter wakati fulani, wakati wa Magufuli. Muulize Mkomoro yuko wapi. Uliza watu, huyu mtu aliweza kuita, alikuwa na list ya watu, aliandika list ya watu kama mkuu wa mkoa, akataja watu kama ni madrugs cartel. Unajua kuitwa drugs cartel ama kumejenga heshima yako kwa miaka kadhaa kama wewe hapa, alafu mimi leo ni mkuu wa mkoa niite press conference niseme wewe unauza madawa kulevya. Unafahamu reputation hiyo inakuwa broken kwa kiasi gani? Watu wana watoto. Huyu mtu amezalilisha watu, ametukana watu, amefunga watu. Alikuwa na listi ya watu zaidi ya 100. Aliita watu wanauza madawa kulevya na ni makateli wakubwa. Nioneshe mtu mmoja aliyefungwa kwa kesi ile. Hakuna hata mtu mmoja ambao kesi ilienda mwezi mmoja. Wote wameachiwa. Huyu mtu alikuwa anakusanya watu barabarani, wakina mama anawaita watoto. Mtu ana miaka 30 amesema nimetelekezwa, mamangu alipewa mimba. Hii ni udhalilishaji. Hayo ni mambo binafsi sana ya watu, hata kama angekuwepo. Lakini huyu mtu wakati wa utawala wake akiwa gavana hapa mkoa wa Dar es Salaam, maiti zimeokotwa baharini nyingi kwa viroba. Watu wamekunisikiliza Odemba nikiongea mambo serious yanayohusu binadamu makini. Alafu huyu mtu anapoteuliwa huyu mtu kwa mfano sasa kuwa sehemu ya nafasi nyingine, kwa mtu unayejali na mtu unayefikiria, unapata hofu kwamba wauni wanawezaje, yani uhuni unawezaje ukapata ushabiki mpaka na nafasi, ubaya unawezaje ukapata ushabiki mpaka na nafasi. Ninakwambia mambo mengi sana, kuna circumstantial evidence nyingi sana. Tungekuwa na serikali makini inayojali utu, inayojali ubinadamu, yule mtu anatakiwa jela life sentence ama anahukumiwa kunyongwa. I guarantee you, tungekuwa na utawala unaojali, huyu mtu anatakiwa jela pamoja na wenzake wengi sana. Sasa mtu kama huyu anapoteuliwa, I mean, hana uwezo wowote actually. Labda nikwambie kitu kimoja kimsingi kabisa, tukisema issue ni kwamba kimsingi kabisa huyu mtu ni embarrass kwa chama chake, kwa sababu watu wanamchukia.
Alipokuwa Dar es Salaam hapa ni embarrass kwa chama chake. Sasa ukiwa na akili timamu, kuna saa unawaombea CCM wafanye vizuri, kwa sababu CCM wanapofanya vibaya anayepata hasara sio CCM. CCM ni chama tawala. Na hii aliniambia mamangu mimi. Mamangu aliniambia kijijini wakati ule wa Magufuli. Akaniambia huwa unamuombea Magufuli? Nikamwambia mimi nimuombee Magufuli? Akasema no, muombee. Muombee awe mwema, ombea spika, ombea kila kitu. Mimi nawaombea wote, nawaombea na nyie. Nikamwambia kwa nini? Akasema wakifanya vibaya wao ni serikali. Yaani serikali ikishindwa kuimplement policy vizuri, mimi naathirika. Mimi sipati advantage ya kuishinda CCM kwa sababu inafanya vibaya. Mimi natakiwa nishindane na CCM kwa fikra na sera. Yaani sio mimi niseme CCM haifai kwa sababu CCM imeachia watu kufa ovyo ama watu kufa ovyo hospitalini.
Lema, nirudi kwenye hoja ya msingi hapa nifahamu.
Mimi natakiwa niseme CCM, natakiwa niseme kwamba CCM haifai kwa sababu polisi yake hiyo inaotoa kiinua mgongo kwa mwalimu milioni 50, tukiingia sisi madarakani tutatoa milioni 200 pamoja na nyumba. Tunatakiwa ifike mahali kwamba kuna quality ya fikra, tufike mahali kwamba kuna quality ya uungwana, tufike mahali kwamba kuna ubuntu, undugu na undugu mzuri miongoni mwa jamii, kwamba hatushindani tena ubaya na wizi wa fedha. Kusoma ripoti ya CAG na kusema nyie mmeiba. Inatakiwa ile level tuipite, tuanze kufikiria namna tunaweza tukafanya ubunifu.
Kuna jambo hapa uliloligusa kuhusu Watanzania wenzetu hawa ambao wamepotea, wakina Ben Saanane na wengine ambao umewasema. You make very serious allegation kuhusu hawa watu, ya kwamba kuna jambo Makonda alikuambia kuhusu hawa watu. Hawa watu hawapo na familia zao zinawahitaji. Nini alikuambia kuhusu kupotea hawa watu?
Muulize Makonda akiwa siku moja Soul Restaurant alinikuta mimi niko na wife wangu. Nilimuuliza habari kadhaa, alisema nini kuhusu Ben Saanane? Sio alisema, naenda kamuulize, mimi nimekuambia ukamuulize wewe.
Wewe sasa niambie alikuambia nini?
Sasa na mimi na sitakwambia aliniambia nini.
Na wewe niambie amekuambia nini?
Sitakwambia, lakini muulize alisema.
Kwa sababu kama wewe ni mpenda haki, kama ni mpenda haki Mheshimiwa Lema
Na ndio maana mimi labda nikusaidie, mimi labda nikusaidie, mimi nikusaidie kitu kimoja. Mimi nikusaidie kitu kimoja. Ninamjua, unamjua, namjua huyu comedy siku nyingi sana.
Makonda,
Amekaa Arusha. Namfahamu siku nyingi sana. Siku nyingi sana. Na mimi najua Ukristo. Mimi mtu yoyote ambaye anashughulika na kumuumiza binadamu, anayeshughulika na kuumiza haki za binadamu, hiyo vita ni personal. Hiyo vita ni beyond, kwa sababu najua next anaweza akawa mtoto wangu, naweza nikawa mimi mwenyewe. Kwa hiyo ninachojaribu kusema ni kitu kimoja brother. Ninachojaribu kusema kitu kimoja. Huyu mtu alikuwa mkuu wa mkoa. Hakuna mahali yametokea matatizo ya utekaji, udhalilishaji na maiti zimeokotwa ovyo kama Dar es Salaam akiwa regional commissioner. Na department na Marekani wakatoa statement, very serious statement kwamba huyu mtu amehusika na ukiukwaji wa haki za binadamu kwa kiwango kikubwa sana.
unahitaji kuokoa taifa hili,
Ninahitaji kusaidia taifa hili.
unahitaji kusaidia taifa hili,
Nahitaji kusaidia.
Unachukizwa na maovu ambayo huenda yanafanyika kwenye taifa hili.
Ninachukizwa sana na injustice na unrighteousness inayofanyika katika taifa hili
Ulichukizwa na kupotea kwa Ben Saanane.
mpaka sasa na mpaka dakika hii.
Umesema Makonda alikuambia kitu kuhusu Ben Saanane na Ben Saanane hayupo mpaka sasa, lakini unakataa kusema hicho kitu alichokuambia ikiwa unahitaji kusaidia taifa hili.
Unataka nikujibu kirahisi tutoke hapo? Aliniambia ni mkuu wa mkoa. Tutoke basi hapo. Kwa sababu yeye ni mkuu, yeye ni no, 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 nataka tutoke hapo kwa sababu engo unaonipeleka mimi sitaisema.
Alikuambia kwamba yeye ni mkuu wa mkoa. Sasa kuwa na mkuu wa mkoa inahusika vipi?
Engo unaonipeleka sitaisema. Lakini nachokuambia ni kwamba hivi, muulize Makonda Ben Saanane yuko wapi? Nenda kamuulize Makonda, muulize Makonda Ben Saanane yuko wapi?
Anajua alipo Ben Saanane.
Muulize yeye alikuwa ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi, sio? Tofauti na mwenyekiti wa kamati ya ulinzi. Sikiliza bwana Odemba, tunajua mambo mengi sana. Labda nikuambie tu kitu kimoja, watu wa upinzani wanapata taarifa nyingi sana katika taifa hili. Nyingi sana katika taifa hili. Mimi vile vile napata, watu wana share information. Kuna watu wema wana share information. Huyu mtu hakustahili kuwa barabarani. Huyu mtu alistahili kuwa magereza. Tena kama tungekuwa na mahakama serious na polisi serious, uchunguzi ukafanyika, huyu mtu alistahili kuwa amepata adhabu ya kunyongwa mpaka kufa na magereza na mahakama za nchi hii.
Huyu mtu amedhalilisha watu, ameumiza watu, ametesa watu wengi, maelfu. Ni bahati mbaya tu, ni bahati mbaya tu Watanzania wana ati ya ndohotabu kwamba yale yameshapita, tuendelee mbele. Lakini ni jambo baya sana, ni jambo baya sana kabisa, ni jambo baya sana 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 sana, baya kabisa, nakuhakikishia ni jambo baya kupita kiasi kuchukulia mambo yanayohusu uhai wa binadamu, mambo yanayohusu binadamu kuzalishwa kuchukuliwa kirahisi.
Ili tuondoke hapo twende
Na honestly kabisa, kama kuna kitu kibaya kabisa amefanya Rais Samia katika teuzi zake ni pamoja na kumchukua msemaji ambaye anatuhuma mpaka anatiza kimataifa.
hilo nafasi hamuoni kwamba huenda ikawa ni faida kwenu ikiwa msemaji wa CCM akubaliki, pengine inaweza ikawapa nafasi nzuri kama upinzani kushinda,
Hatuwezi ni hivi tutakuwa watu wajinga sana, tutakuwa watu wajinga sana, tutakuwa watu wajinga sana kwamba tukitaka kushinda uchaguzi ama mimi nikataka kushinda uchaguzi kwa advantage ya mbunge aliyoko kufanya vibaya, nitakuwa mjinga sana. Nitakuwa mjinga sana kwamba to take advantage ya watu wakatili, kwamba kwa sababu wana chuki kubwa mbele ya watu, to take advantage ya wao kuharibu image yao. Ni hivi, ukiwa na CCM imara, ukiwa na CCM ya watu wanaofikiria, ukiwa na CCM ya watu wanaotafakari, ukiwa na CCM ya watu wanaopenda utu, hata upinzani ukichelewa kuchukua madaraka, hata bunge likabaki kuwa bunge la chama kimoja cha watu wameshinda wabunge wote, taifa litakuwa na amani na baraka. Ishu hapa sio wao wafanye vibaya sisi tushinde uchaguzi, sio ishu hata kidogo hapa. Ishu hapa ni kwamba tufike mahali tushindane katika sera, yaani kwamba masuala ya kiuni yanakosa nafasi kiasi cha kwamba kila chama kinakuwa na think tank ya kufanya research ya sera za kusaidia taifa kwenda mbele, ya kusaidia binadamu kuwa na maisha bora kabisa. Lakini ukiwa wewe ni chama cha siasa na kiongozi wa chama cha siasa, kwamba unawishi wenzako wafanye vibaya, CCM ikifanya vibaya ni nchi imefanya vibaya. Kwa mfano, wamefanya mismanagement kwenye economy, a big mismanagement kwenye uchumi. Leo hakuna dola, black market dola ni 2800. Mimi ni mfanyabiashara, nataka kwenda kununua mashine nje, ama nataka kwenda kununua gari nje. Gari ya dola 10,000 miezi 7 nyuma nilingeinunua kwa milioni 23. Leo gari ya dola 10,000 nainunua kwa milioni 28. Mimi napata hasara chama tawala kinapokosea kuimplement kazi yake. Yaani mimi mpinzani ninapata hasara, mama yangu anapata hasara. Mama yangu leo ananunua sukari bei ghali. Mimi nilikuwa nikimpelekea mama yangu 50,000 au 100,000 namtosha kwa mwezi mzima. Sasa hivi siwezi kumpelekea mama yangu 100,000 ikamtosha kwa sababu kuna mfumuko wa bei. Maana yake mimi nahitaji kustretch kupeleka hela nyumbani kwa wazazi wangu nyingi zaidi, ama kwa ndugu ama kwa marafiki. Sasa chama tawala, mpinzani yoyote anayefurahia chama tawala kuimplement policy vibaya, kwamba kutakuwa na chuki ya kutosha kumsaidia ashinde, huyo mpinzani ana utu wa kweli na wa dhati juu ya nchi. Mimi nataka Samia afanye vizuri kabisa kwenye utawala wake. Nataka nione ana perform katika masuala ya kiuchumi. Nataka nione ana perform kwenye jeshi la polisi. Wanajeshi polisi wanalipwa vizuri, wanajeshi wanalipwa vizuri, polisi wanakuwa na magari, wanaweza wana access na watoto wao kusoma shule nzuri, madaktari wanakuwa wanalipwa vizuri, ili madaktari wakilipwa vizuri wanakuwa na mood na commitment ya kufanya kazi hospitalini. Shangazi yangu ambaye hana uwezo wa kwenda Nairobi kwa mfano kutibiwa, akienda Mount Meru hospitali atamkuta daktari anayelipwa vizuri, mwenye mudi nzuri, atamwexamine vizuri. Shangazi yangu atapata nafuu na matibabu ya akili kwa sababu amekutana na daktari ambaye akili yake imetulia, kwa sababu daktari anajaliwa na serikali. Sasa nachosema ni kwamba hatuwezi kutake advantage ya CCM kufanya vibaya ili sisi tuingie madarakani.
muweze kushinda uchaguzi.
Hapana, tunatakiwa tuwaambie CCM wafanye vizuri, alafu ifike mahali tushindane kwa kuwaza. Mnapoenda kwenye uchaguzi, maana yake Chadema inatengeza think tank isafiri dunia nzima kwenda kutengeza policy kuhusu wazee, policy kuhusu walemavu, policy kuhusu vijana, policy kuhusu wanandoa.
Na CCM afanye hivyo hivyo. Kwa uchaguzi katika kampeni sasa mnaanza kudebate policy. Sisi tuseme, nyamaza Odemba, sisi tuseme mkituchagua sisi, in case kuna bomu la nuclear litotokea duniani, labda Russia na Ukraine vita yao itaescalate, taifa hili litakuwa na uwezo wa kupeleka watu katika sayari ya Mars kujificha.
Muda kidogo tu ni mfinyu Lema, tafadhali.
Na wenyewe waseme hapana, mkituchagua sisi tumetengeneza kitivo cha sayansi cha kuanza kufanya utafiti wa kuzuia nuclear isifike Tanzania, na tayari serikali imesha saini budget ya dola bilioni kadhaa kwa ajili ya jambo hilo. Inatakiwa lugha zetu katika kushindana kupigania nchi zifike katika lugha za kupigania ustawi wa watu, na sio kusema hawa ni waizi au wameiba. Hawatakiwi kuiba, hawatakiwi kula rushwa, wanatakiwa kuwa na utamaduni wa kujenga maisha ya watu, mishahara iongezeke. CCM wakifanya hivyo, wakajali hivyo, wakashinda uchaguzi kwa haki, wakashinda uchaguzi kwa nuru, taifa hili litakuwa lina baraka kwa kila mtu.
Katibu mwenezi huyu wa Chama cha Mapinduzi hivi karibuni vile vile alisikika akisema ya kwamba chama chake CCM kiliwapa pesa kwa ajili ya kununua ofisi. Wewe ni mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Ni kweli CCM iliwapa pesa ya kununua ofisi yenu?
Kama ni kweli CCM imetoa pesa kwa Chadema kwa ajili ya kununua, Chadema inunue ofisi ya chama chake, ni muhimu sana basi Rais Samia, Katibu Mkuu Nchimbi na kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi yote tufanye mpango na mkakati na tupange tarehe maalum tuwape kadi za chama, kwa sababu wanaipenda Chadema. Na ni muhimu sana wakaje huku wakawa na chama wetu wapya. Tunaweza tukawasaini kuwa viongozi wa matawi mbalimbali, na mimi naweza nikamchagua Nchimbi kabisa, namwambia kuwa mjumbe wa sehemu ya kamati moja ya utendaji wa kanda ya kaskazini. Kama CCM inaweza ikatoa hela, na tamwambia, tutaiambia, tutamshauri mwenyekiti na kamati kuu kwamba vile vile tumteue Samia kuwa mjumbe wa kamati kuu maalum, kwa sababu atakuwa na upendo sana na Chadema. Huo ni ujinga tu, ni upuuzi ya kwamba CCM imetoa fedha kwa Chadema. Yaani CCM inatoaje fedha kununua ofisi kwa Chadema wakati wao wenyewe ofisi zao mbovu, chafu mikoani huko na kila wapi? Lakini kama imefika mahali mwenyekiti wao na mtunza hazina wao na katibu wao mkuu wanaweza wakasaini pesa za CCM zitoke kununua ofisi ya Chadema, hao ni wanachama wetu na ningewakaribisha sana kwamba waje. Mimi nitampangia Nchimbi kazi, naweza nikampa nafasi mojawapo kule kanda ya kaskazini na mamlaka yao kikatiba. Na Samia tunaweza, Mheshimiwa Rais Samia tunaweza tukamchagua kuwa mjumbe wa kamati kuu wa Chadema kwa sababu nafasi yake ni kubwa.
Makonda yeye utampa nafasi gani?
Makonda kwa sababu sasa ikifika hivyo maana yake ni kwamba tutakuwa na sauti kubwa. Makonda tutamshauri DPP amfungulie mashtaka na Makonda aende jela akakae mahali ambako anastahili kuwa.
Lakini hatukuona mkimjibu mahala popote na ameendelea kusema.
Asante. Hata hapa ninamuongea kwa sababu umeniuliza. Hata hapa ninamuongea kwa sababu umeniuliza. Lakini kabisa utamaduni wangu kabisa huwa sidili na wachekeshaji. Sio hobi yangu sana kufurahia comedian, na sio vipindi ambavyo navifurahia sana kuangalia comedian.
Tafadhali shikilia hiyo nukta na rejea kwako hivi punde. Mtazamaji, kama kwanza jiunga pamoja nasi kipindi Bwana Medani za Siasa Star TV, kituo chako bora kabisa cha matangazo nchini Tanzania. Kipindi kwa hewa ni Medani za Siasa, nami ni Chifu Demba. Tunazungumza na mmoja kati ya wanasiasa machachari kabisa katika ulingo wa siasa hapa nyumbani, si mwingine ni Godbless Jonathan Lema aliyekuwa mbunge wa Arusha mjini, lakini vile vile mjumbe wa kamati kuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na sasa ni mwenyekiti wa Chadema kanda ya Kaskazini. Tafadhali endelea kuwa pamoja nasi mpaka pale tutakapofika tamati. Mheshimiwa Godbless Lema, karibu tena kwa mara nyingine, na natumai umemeza mate kidogo.
Kabisa, asante.
Hivi karibuni Godbless Lema, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mliandaa na kufanya maandamano katika jiji la Dar es Salaam, maandamano ambayo kwa kiwango fulani kilipata mwitikio mkubwa wa wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Swali langu la msingi A, kwa nini mliamua kufanya maandamano, na je, mnaona kwamba maandamano ndiyo njia sahihi ya kutatua matatizo yaliyopo ndani ya taifa letu? Na B, kufanya kwenu maandamano imeleta picha gani ya Tanzania katika sura za kimataifa? Mheshimiwa Lema.
Maandamano ya Chadema yataenda nchi nzima. Na unafahamu, kwanza kabisa tumeongelea ajenda yetu namba moja katika yale maandamano ni ugumu wa maisha.
Sisi tuna mtandao wa chama kila mahali, kila kata, kila kijiji katika nchi. Kila unapopita watu wanalalamika ugumu wa maisha. Inflation rate imepanda kwa kiwango kikubwa sana katika taifa hili. Demba, nenda hotelini sasa hivi ama nenda dukani kununua vitu, shilingi 100,000 haijai Marlboro nyeusi. Lakini angalia vijana wanavyoishi maisha magumu. Ukinunua lita 3 za mafuta ya petroli kwa mtu wa bodaboda ni shilingi 10,000. Kufanya movement za bodaboda upate shilingi 10,000 ni haswa ambayo sio ndogo sana. Kwa jamii inapata tabu kubwa, umaskini unaongezeka, na umaskini unavyoongezeka una raise nafasi kubwa ya mental health problem. Kwa unakuwa na jamii ambayo kwa kweli iko very much confused, kwa sababu hakuna kitu kina strike mind kama umaskini. Umaskini unapoteza matumaini. Uoni uui na garantia mtoto wako ataishije. Uui na garantia mjukuu wako ataishije. Wewe mwenyewe na mke wako mmeishi kwa mashaka. Baba anaondoka asubuhi kwenda kutafuta hela, mama anaondoka asubuhi, mnakutana saa 8 usiku wote mkiwa hamna hela nyumbani. Hali inazidi kumba, watoto hawana parenthood imekuwa compromise kwa sababu ya umaskini. Yaani baba ni dereva bodaboda, mama ni mama ntilie. Baba anaondoka saa 11 alfajiri anakuja saa 7 usiku. Mama anaondoka saa 11 asubuhi anarudi manane ya usiku. Umeelewa? Saa 5 usiku. Mtoto anakutwa amelala, msoma ama anapika chakula mwenyewe. Sasa hii ikawa ni concern namba moja kama chama cha siasa, lazima tuandamane kupeleka message kwamba hali ni mbaya. Na serikali inaishi maisha ya ni posh life. Katika situation tunaopitia serikali, unasikia kwa mfano, unasikia serikali inanunua magari ya bilioni 1, bilioni 700, bilioni trilioni 1 kwa ajili ya wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya. Lakini ukienda kwa mfano mkoa mmoja, kwa mfano pale Arusha, unakuta kuna Land Cruiser dasi, Land Cruiser mkurugenzi, Land Cruiser nini. Unaona kabisa kwamba hakuna management ya resources za serikali. Kuona management kwenye mkoa kama Arusha, ungeweza kuua Land Cruiser 5. Ungeweza kuua Land Cruiser 5. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba moja ya sababu ya msingi kabisa ambayo imefanya sisi tuweze kuandamana ni hali mbaya ya umaskini na nchi ya machawa.
Haya maandamano sasa mlioyafanya, je, yale ambayo mliyataka yafanyike yamefanyiwa kazi?
Jambo ni moja, unakwenda Umoja wa Mataifa, tumepeleka petition yetu Umoja wa Mataifa. Mkurugenzi wa Umoja wa Mataifa hapa atapelekwa katibu mkuu na kwenye United Nations Security Council. Tunafahamu kitu kimoja kwamba kama sisi tumepeleka maandamano, tunafahamu kwamba hizi documents zetu zote zitakwenda mahali husika, zitakwenda kwenye IMF, Bank of Africa, whatever, kwa sababu ni consent tumepeleka UN. Wataangalia kama zile hoja zetu ni za msingi, kwamba je, kweli tunasema hatuwezi kuwa na uchaguzi ambao mwenyekiti wa uchaguzi anateuliwa na rais. Hatuwezi kwenda kwenye mpira, hatuwezi kwenda kwenye World Cup inacheza Brazil na Argentina, alafu tunataka Messi awe referee against match ya Brazil na Argentina. We can't allow that. Hatuwezi kwenda kwenye World Cup. Huwezi kwenda kwenye World Cup alafu anacheza Portugal na Emirates, alafu ukataka Ronaldo awe referee wa kuchezesha Portugal against Emirates. Sisi tunasema kitu kimoja. Nyie mnasema mnakubalika, mnafanya vizuri kizuri, mama anaupiga mwingi, babu kubwa, babu kubwa, hakuna shida, mama anaupiga mwingi, mama anaupiga mwewe, sawa sawa, kwa sababu mama anaupiga mwingi, twendeni kwenye uchaguzi huru na haki. Tunasema tunataka katiba mpya, katiba ambayo itakuwa na mahakama huru, mahakama kama ya Kenya, jaji mkuu anaweza kumsummon rais. Mahakama kama ya Kenya, watu wanaweza wakazuia miswada mahakamani. Mahakama kama ya Kenya hakuna aliyekojua sheria. Mahakama kama tuwe na katiba ambayo uchaguzi utaweza kuhojiwa mahakamani, na mtu kama ameleta ujinga kwenye masuala ya uchaguzi atakuwa responsible, serious responsible. Tunasema tunataka mazingira kama haya kwenye katiba. Tunataka katiba ambayo itakuwa na bunge, mbunge atakayeweza kumsimamia mwananchi, mbunge ambaye atakuwa mwakilishi wa mwananchi bungeni, sio mbunge atakayekuwa mpambe wa serikali ndani ya bunge. Nyie mnasema hatutaki katiba aina hiyo. Unaona kabisa kwamba kuna tatizo la akili hapa.
Sasa hizi ndio hoja za msingi zimepelekwa kule.
Tunaelekea sasa kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024, lakini vile vile katika uchaguzi mkuu 2025. Chama chako, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, walisema awali ya kwamba watu shiriki kwenye uchaguzi bila kupatikana kwa katiba mpya. Sasa tunaelekea kwenye uchaguzi na imesalia miezi michache tu tufike kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Wewe binafsi kama mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, unadhani ya kwamba mpaka tunafika kwenye uchaguzi tutakuwa tumepata katiba mpya?
Tutakuwa
Tumepata katiba mpya?
sijui kama tutakuwa tumepata katiba mpya, na leo ni mwezi wa pili tunakwenda, tutakwenda mwezi wa pili leo, lakini nina uhakika wananchi wakiamua kwa umoja wao, nchi yote Tanzania, Musoma wakaamua, Mwanza wakaamua, Dar es Salaam wakaamua, Arusha wakaamua, Mbeya wakaamua, Rukwa wakaamua, tunaweza tukaipata katiba mpya kabla ya mwezi wa 4.
Unavyoona dalili?
Unajua, kabla ya teknolojia kuna baadhi ya mambo ulikuwa unataka kuyajua lazima umpate profesa wa wanyama. Kama unataka kujua mambo ya wanyama lazima umpate profesa wa wanyama. Baada ya teknolojia kuna baadhi ya mambo ukitaka kuyajua unahitaji bando la shilingi 3000 afu uende Google. Life imebadilika sana, life inakwenda spidi sana. Ukitaka kubadilisha katiba ya nchi unaweza kubadilisha ndani ya miezi 3, ndani ya miezi 6. Ni willing, ni political willing tu inatakiwa hapa. Kwa sababu hawana nia, ni muhimu wananchi wakajua kwamba wana uwezo wa kuwalazimisha katika kufanya maandamano makubwa ya amani, makubwa kabisa ya amani, na kuonyesha kwamba we are not satisfied. Hii katiba mpya na tume huru ya uchaguzi inaweza ikapatikana ndani ya miezi 3 4 kutoka sasa, kama umma wa Tanzania wote wakiwemo wafanyabiashara, wakulima, wanafunzi na watu wa kawaida kabisa downtrodden, wakiamua kwamba sasa hapana, hatuwezi kwenda hivi tena, tunataka tu transform nchi.
Tuseme sasa umma huo wa Tanzania hawajaamua mpaka tunafika kwenye uchaguzi, tutakuwa tumeupata ama bado?
Sidhani kama umma hautaamua. Sidhani kama umma hautaamua. Hebu tusubiri kesho ambao tuna consistency nayo, tuendelee na struggle. Wakati fulani aliulizwa Martin Luther Junior kuhusu struggle, alisema bana, haya mambo yataendelea mpaka lini? Akasema I don't know when, lakini the struggle should continue. Mimi hapa niseme tu ni kwamba it's not about when, it's not about what, it's about to be committed on the struggle. Ni kuwa committed kwenye struggle, kuwa committed kabisa kwenye struggle na kuwa so consistent kwenye struggle ina maana kubwa sana. Mimi na uhakika kabisa umma siku moja utaamka. Wasiwasi wangu umma usije ukaamka afu ukawa misguided. Yaani maana yake ni kwamba wa vyama vya siasa kama Chadema viongozi wake wasije hata siku moja wakakata tamaa, alafu umma ukaamka wenyewe bila kuwa guided. Nchi inaweza ikawa ni nchi mbaya kuliko nchi yote duniani. Hawa watu wanaoona wajinga, hawa watu wanaopuuzwa, hawa watu ambao tozo inaongezeka afu wanaambiwa nendeni Burundi. Hawa watu ambao kama sukari imepanda bei wanaambiwa hata ukinywa chai bila sukari tena ni nzuri kwa sababu mwilini sukari haitakiwi sana, sukari inaongeza kansa. Hawa watu wanaojibujibu ovyo hawa majibu yao ni nguvu ya umma.
Unaona ni busara Chadema ishiriki kwenye uchaguzi bila katiba mpya?
Naona ni busara Chadema kutokata tamaa katika mapambano ya kupigania taifa bora.
Mlisema hamtoshiriki kwenye uchaguzi bila katiba mpya. Sasa mtashiriki hamtoshiriki?
Tutakapokutana tena kwenye vikao vingine kufanya tathmini baada ya hii struggle tulionayo, chama kitaongea, viongozi wataongea. Sasa nikisema hiyo ni kauli ambayo wanapaswa kutoa mwenyekiti baada ya kuwa na vikao vya kamati kuu. Ile kauli ilitokana na vikao vya kamati kuu na maamuzi ya kamati kuu, na ndio maana hatukuwahi kushiriki by election yoyote baada ya ile kauli, kwa sababu yalikuwa ni maazimio ya kamati kuu na hakuna mtu anaweza kaenda kinyume na maazimio ya kamati kuu. Sina maazimio ya kamati kuu kwa sababu kamati kuu haijakutana. Subiri kesho ama kesho kutwa, siku kamati kuu itakutana, itatoa mwelekeo wake mpya. Lakini sasa tuna kazi moja ya kuunganisha umma nchi nzima kwa ajili ya kupeleka message kupitia njia ya maandamano. Lakini zinafanyika, lakini
Hivyo kama mjumbe wa kamati kuu haujajua kwamba aidha mtashiriki kwenye uchaguzi ama mtoshiriki.
ukifanyika uchaguzi kesho Dar es Salaam hapa, hatutashiriki uchaguzi kwa sababu, nisikilize basi, nisikilize sasa.
Sasa hautafanyika kesho, utafanyika
Nasema hivi, uchaguzi mkuu ni 2025, uchaguzi wa serikali ya mitaa ni mwisho wa mwaka huu, na maazimio ya kwanza ya kamati kuu tusishiriki by election yoyote.
wa serikali za mitaa.
Sasa nipe nafasi ama toa nafasi chama chetu kuendelea na kazi zake za siasa, alafu tutakutana vikao tena, tutafanya tathmini ya mambo mengi, lakini nikwambie tu ni kwamba kuna tafiti zinaendelea, kuna pressure kubwa inakuwa engaged, kuna mawasiliano yanafanyika na hizi international communities. Nikuhakikishie tu kwamba with a consistency na struggle na imani na confidence, hii nchi itabadilika.
Hivi karibuni Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan wakati akizungumza na majenerali wa Tanzania alimwambia mkuu wa majeshi ama aliambia jeshi la wananchi ya kwamba wajiandae na uchaguzi ama chaguzi zinazokuja. Kauli hii wengi wameitafsiri kwa namna mbalimbali. Wewe ulichukuliaje kauli hiyo?
Kama rais alikuwa hajachoka na shughuli nyingi na akawa ameiongea hiyo kauli bila kujua ameongea ni kauli gani, ni bahati mbaya sana na inahitaji kufanyiwa dua na maombi. That's point number one. Lakini point number two, hao wanajeshi wana ndugu mitaani, wana marafiki mitaani, hawana viatu, wanaishi maisha magumu sana. Ninaogopa sana CCM inapokuwa inachukulia jeshi kama sungusungu, wasiwafundishe kuja kuwa na maamuzi siku moja ya utawala. That's my worry. Kwa sababu kama uchaguzi utakuwa wa huru na haki, una tume huru ya uchaguzi. Odemba, wewe tumegombania ubunge mimi na wewe Kinondoni kwa mfano, wewe umeshinda kihalali, mimi nimejua umeshinda kihalali, umenishinda. Wewe unatakiwa kuwa mbunge wangu, tuna shake hands, tunakunywa kahawa, life goes on. Na kama na vitu vyangu vya msingi na vipenyezea kwako. Ukitengeneza mazingira ya aina hiyo ya uchaguzi, uhitaji polisi kwenye kituo cha kupigia kura. Uhitaji polisi kwenye kituo cha kupigia kura. Uhitaji polisi. Sasa analialika jeshi la wananchi kuja kufanya nini? Kazi ya jeshi inajulikana ni kulinda mipaka, sio kufagia ama kuja kulinda kura. Sasa maana yake ni nini? Maana yake pengine kuna uhalifu unapangwa dhidi ya uchaguzi. Sasa swali langu, baadhi ya wanajeshi ama vikosi vikiona mpango huo sio mpango, vikikataa huo mpango huo, nini kitatokea? Sasa hii naliacha CCM watafakari. Naacha CCM watafakari, lakini wafahamu tu kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Kama wanapanga kuiba, na kuhakikishia wanaopanga kuiba hawatakuwepo kupanga, hawatakuwepo kuona kura zinaibiwa kama wanapanga kuiba. Mimi I'm not a prophet, mimi sio nabii. Mimi ni God bless Lema tu. Lakini kama wanapanga kuiba, pengine watakuwa hawapo kupanga huo wizi. Lakini unapangaje uhalifu katika kura? Unapopanga uhalifu katika masuala ya kiuchaguzi, maana yake unaiondoa demokrasi kama solution. Unapoondoa demokrasi kama solution kwenye kupata viongozi, unataka watu wafikirie nini?
Vile vile mkuu wa majeshi Jenerali Jacob Mkunda aliambia taifa siku hiyo kupitia kwa vyombo vya habari alipokutana na Rais Amri Jeshi Mkuu wa majeshi ya Jamhuri, majeshi yote ya Tanzania, ya kwamba serikalini kuna wakimbizi hadi serikalini na wengine kwamba wapo hadi kwenye nafasi ya uamuzi. Jambo hili vile vile lilizua sitofahamu na taharuki kubwa kwa Watanzania kama wakimbizi wamepewa nafasi nyeti kama hizo. Wewe umekuwa ukitabiri mara kadhaa na tumeona yakitokea. Hupi msimamo wako katika kauli hii na unahisi nini ama unatabiri nini Lema kwenye kauli ya mkuu wa majeshi?
No, kwanza ile statement ilikuwa ni kubwa sana.
Na nafikiri rais wa nchi, kama kuna watu wanawasiliana nao kwa karibu kila siku, ni mkurugenzi wa usalama wa taifa pamoja na mkuu wa majeshi. Hii ndio timu ya rais inayoshughulika na mambo ya national security, kamati ya ulinzi ya rais. Sasa swali la msingi nalojiuliza, ni kwa nini mkuu wa majeshi aliongea hadharani wakati angeweza kumwambia rais kwa simu ama kwenye mkutano wanaokutana kila mara? That's my number one question. That's my number one question. Kwamba kwa nini mkuu wa majeshi alimwambia rais hadharani, na wakati rais hawezi kuignore call ya mkuu wa rais, ya rais majeshi, na mkuu wa majeshi hawezi kuona call ya Ikulu akaignore.
Mkuu wa majeshi,
Na anaposema kuna watu wameteuliwa, nani anateua?
Rais.
Rais anateua. Hii message ni more serious kwa Rais Samia kuliko kwa hao hata wakimbizi. Ni more serious, nani anateua? Lakini swali lingine la msingi sana, na ninaogopa huo mwelekeo, kama mkuu wa majeshi na ina military intelligence yao ya kufanya uchunguzi. Jeshi wana kitengo chao cha usalama wa taifa, na nafikiri kiko very serious kuliko sensitive sana katika nchi kuliko kitengo chochote. Jeshi wana military intelligence na wana head of military intelligence. Kama wameona hivyo na wakawa funded mpaka wakaapili kwenye public, sababu jeshi limeapili kwenye public, sababu haya masuala yalitakiwa ni masuala ya vikao vya ndani. Kwa nini jeshi limeapili kwenye public? Jeshi limechoka na CCM jinsi linavyoendesha nchi. Just najiuliza, mkuu wa majeshi amefika kwenye tipping point kwamba mambo yanakuwa too much. Sasa ni mambo yanahitaji kufikiria zaidi, hakuna conclusion. Lakini ninafurahi kama mkuu wa majeshi anakuwa mzalendo zaidi katika taifa lake, na ninapata baraka kama jeshi linakuwa wazalendo zaidi. Lakini kauli hizo zinapaswa ziende mbali zaidi, ziwe na kauli vile vile za kwamba serikali lazima isimamie mambo ya msingi ya utawala bora kwa makini. Jeshi lina uwezo wa kuiamuru serikali itumie ama kuiambia serikali haturiziki na jinsi ambavyo umeendesha shughuli za dola za serikali. Kuna ufisadi mkubwa unaendelea, kuna mambo mengi. Lakini swali lingine ambalo ninataka kutafakari, baada ya hiyo kauli kwenda public, kwenye ofisi zetu za serikali watu watapata shida sana, na watakuwa character zao zitakuwa assassinated sana. Hawa wageni waliopata nafasi za kiuongozi na uteuzi ni wageni wenye uraia wa Tanzania, na uraia huo ni wa kuzaliwa, na waliupata lini? Kwa sababu tusipokuwa makini kuaddress hili jambo vile vile, Bwana Odemba, wasiwasi wangu ni kwamba watu wanaweza wakaanza kuangaliana kwa pua na nywele, alafu ama kwa sauti, na watu mtakaopata shida nyinyi watu wa kanda ya Ziwa na watu wa Kigoma. Mimi nitasema wewe ni wa Kenya, wewe utapata tabu sana.
Tarehe 8 Machi mwaka 2023, chama chako, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kilimpatia Rais Samia tuzo katika siku ya wanawake duniani kwa kuruhusu mikutano ya hadhara, lakini vile vile kuleta harufu nzuri ya kisiasa katika taifa hili la Tanzania. Baadaye kilichowashangaza wengi, mmekuwa mkitupa maneno mara kadhaa. Sasa watu wanajiuliza kwamba wakati mnampatia tuzo hamkujua kwamba makosa haya ambayo mnayaona sasa yatatokea.
Nilishawahi kwenye wedding mimi, harusi kwa kubwa sana, kwa kubwa sana ya harusi, ni harusi ya good family members ya msichana ameolewa vizuri, tukafanya tendo vizuri na nini, na baadaye harusi.
kubwa nzuri, wageni wakaja wengi na maaskofu wakaja wengi na nini. Baada ya miaka miwili ile harusi ikavunjika, wale watu hawajapata hata mtoto. Lakini ulikuwa ukiangalia album zao na video zao, ilikuwa ni harusi yenye very very yenye ambiance na good memory. Lile harusi ilivunjika.
Tuje kwenye tuzo ya Rais Samia
Siasa, haki, kupigania haki ni permanent struggle, lakini kwenda kinyume na masuala ambayo unaona yako sawa, it should be also a permanent struggle. Tulimpa tuzo alipokuja kwenye ule mkutano wa wanawake, sio ndicho nachokiongelea kule Kilimanjaro.
Moshi.
Hatumchukii hata sasa, nakwambia hatumchukii, hatumchukii. Mimi simchukii Rais Samia kabisa.
Kwa hiyo tuzo mlimpa kwa bahati mbaya ama alistahili kupata tuzo mliompa?
Akupewa kwa bahati mbaya, akupewa kwa bahati mbaya.
Makosa gani sasa ambayo ameyatenda sasa?
Wakati huo sio makosa, wakati huo vikao vilikuwa vinaendelea na kulikuwa kuna matumaini makubwa ya kwamba mambo yata unfold.
Kwa hiyo mlimpa tuzo
Nisikilize,
kwa kutarajia kwamba kuna mambo mazuri yanaendelea baina yenu.
hata hiyo, hata juzi juzi hapa wakati mambo haya yanaendelea hivi, bado Rais Samia alikuwa approached katika ujenzi wa kanisa kule Nshara, alitoa pesa na msi, lakini juzi tumeandamana.
Milioni 150.
Ni hivi, hakuna zawadi ama tuzo yoyote ile itakaoweza kusurpass thamani ya haki.
Tuzo mliompa alistahili hiyo tuzo?
Pengine wakati ule na saa ile alistahili.
Kilichobadilika ni nini ambacho kinafanya sasa hivi astahili hiyo tuzo tena?
Nini kimepelekwa bungeni? Nini kimepelekwa bungeni?
Lakini bado ina
Ugumu wa maisha unahusiana vipi na ile tuzo?
wakati mnampa tuzo hali ya maisha hayakuwa ni ngumu.
Wakati mwingine ni engagement ya ni pure good engagement ya kumuonesha mtu kwamba as a brothers we can make things happen.
Manake kama ni tuzo
Tunaweza. Nyamaza, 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 nyamaza. Unajua kuna event nyingine zina harmonize na nchi ili iweze kwenda mbele, harmonization is very crucial. Very crucial. Wakati Mama Samia kwa mfano anasaidia kanisa kule, kila mtu aliona kama
ile ni la juzi tu yeah.
la juzi, lakini hiyo ya tuzo kwa mfano amekuja na kipindi kile mazungumzo yalikuwa yanaendelea, na moja ya testi kwamba mazungumzo yangekuwa positive, tumkaribishe kwenye event za chama, tumkaribishe kwenye event za chama.
Kwa hiyo sasa hivi astahili hiyo tuzo kwa sababu mazungumzo yenu hajafikia mwafaka.
Na nyamaza, labda niseme kitu kimoja ambacho unatakiwa uelewe. Struggle against injustice itaendelea, na katika process za kuendelea, Rais Samia kesho anaweza akagundua dawa ya nani ya kansa. Hata kama Chadema haitampa tuzo, bodi ya wanasayansi duniani ya madaktari watampa tuzo, kwa sababu kansa ni crisis ya dunia. Sasa as mnaendelea kwenye struggle na michakato, bado kuna vitu mtarub shoulder, lakini kuna vitu mtaka, yani message ni kwamba we are not enemies. Sisi sio maadui. Chadema sio maadui wa CCM. Chadema sio maadui wa Rais Samia, wala Mbowe sio adui wa Rais Samia. Ila Samia ame create confusion. Rais Samia ame create confusion kubwa sana, kwamba tumeanza maridhiano, vitu vikaonekana vita unfold, kutakuwa na minimum reforms na reforms ya katiba, kutakuwa na tume huru ya uchaguzi. Anaenda tofauti kabisa. Anaenda tofauti kabisa. Na ndio sababu tumeandamana, tumepeleka petition yetu UN. Lakini kabla hatujapeleka petition yetu UN, tumekaa vikao na Samia, na zile picha wamezitumia hata wenyewe kutafutia mikopo. Pengine walikuwa wanatafuta picha. Kwa hatuwezi kusema hakustahili ile tuzo siku ile. Lakini pengine kumkomiti kwa wema kidogo aliyokuwa anaonesha ungemfanya ajisikie bora na furaha zaidi kuendelea kupractice wema. Na mimi namwambia Rais Samia leo hapa, akitaka kushinda uchaguzi ama akifikiria kwamba anataka kuwa kiongozi bora, asifikirie kuwa kiongozi bora kwa ama, yani prestige yake na fahari yake Isijengwe katika kushinda uchaguzi, ijengwe katika kusaidia taifa kufikia katika ustawi bora wa jamii yake.
Ingekuwa ni sasa, mngempa tuzo, msingempa tuzo?
Nafikiri hata yeye asingeweza kukaribia pale pengine, na pengine watu wake wangemshauri usiwe pale. Kwa hiyo ingekuwa ni sasa, sijui kama angeweza kupewa tuzo ama asipewe tuzo, lakini majadiliano yangefanyika kwenye vikao vya chama tuone kama anastahili ama hastahili. Lakini kwa wakati ule majadiliano yalifanyika yakaonekana kwamba aje kwenye, actually sio tuzo, ni zawadi. Ni zawadi, amekuja kwenye sherehe ya kina mama. Amekuja kwenye sherehe ya kina mama na ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na amekuja pale. Ile ni good gestures kwa Chadema kwamba listen my dear mama, we don't want to fight, we love everybody. Unaweza ukaja hata kwenye baraza la wanawake ukawahutubia na wakakupigia makofi, lakini haijalishi kwamba watakupa kura. And that's a fighting. Lazima tufike mahali tuwe na aina hii ya ushindani katika siasa.
Maanake kama swala ni haya unayonieleza, hata wakati mnampatia tuzo tayari tozo zilikwisha wekwa, bei ya mafuta vile vile ilikuwa juu.
Lakini wakati huo kulikuwa kuna vikao, nisikilize Odemba, wakati huo vikao vilikuwa vinaendelea vya maridhiano. Watu walikuwa na exchange document, watu walikuwa wanakutana. Samia alikuwa ameunda kikosi kazi, akazipa ahadi rejea. Hivi vyote ameviabandon. Sasa ameviabandon, anasema tunaenda kumnyang'anya tuzo. Ile tuzo hatukumpa kwa sababu alikuwa pure democrat, alikuwa kwamba ni pure democratic woman. Tulimpa ile tuzo. I mean, it's a gestures kwamba we understand, we understand.
Mlimpa hiyo tuzo kwa sababu gani?
Alipewa zawadi. Na yeye alitoa zawadi pale, alileta naye vitenge. Sasa kwa nini uongei na yeye zawadi alizozitoa? Ni hivi Odemba, hata leo ukija kwangu kule kijijini kwa mfano, ukija kule Machame kule kijijini kabisa nakwambia kabisa, ukaja kule nyumbani kwangu kijijini, wakati unataka kuondoka, ama sasa hivi tukaona kama ile tukafika kwa mamangu pale kabisa, nakwambia tukafika nyumbani kwa mamangu pale, wakati unaondoka mamangu atasema neno hili, atasema mwanangu, sasa hamwezi kuondoka hivi, hebu nisubirini hapo kidogo niende mgombani niwatafutie hata ndizi na niwape na maziwa. Mamangu atakupa na uhakika atakupa lita 5 ya maziwa, atakupa mahindi debe moja, na anaweza kukupa mkungu wa ndizi. Na kama maparachichi atakuwa ameiva, anaweza kukupa maparachichi.
Hivyo Rais Samia mlimpa tuzo kwa sababu alikuja pale, lakini sio kwamba kustahili tuzo hilo.
Tulimpa maparachichi, tulimpa maziwa, tulimpa mkungu wa ndizi kama ambavyo ungeenda kwa mamangu. Na sio kwamba hakustahili. Sio kwamba, nasikiliza kitu kimoja, pamoja na mambo mengine yote yanayoendelea, pamoja na mambo mengine yote yanayoendelea, ana quality zake nzuri kama binadamu. Na ndio sababu tunataka arudi kwenye sensi, arudi kwenye hizo quality zake nzuri kama binadamu.
Wakati ametoa mchango wa shilingi milioni 150, tayari mazungumzo baina yenu yalikuwa yamevunjika.
Sasa nani mwenye hekima?
Ina maana ya kwamba ni yeye kwamba sio kiongozi
Nani mwenye hekima? Nani mwenye hekima hapo sasa? So nani mwenye hekima? Ni Freeman ana hekima. Ni mwenyekiti Freeman Mbowe ana hekima.
kuliko yeye aliyetoa hiyo pesa.
Kwamba we are fighting, so hauelewi sawa. Mnafanya mambo sawa. Lakini still tukafanya engagement. Tukafanya engagement. Ile ni IQ kubwa sana. Ni level kubwa sana ya intelligence. Kwa mama, tuna ujenzi wa kanisa letu hapa Kijani, linahitaji kiasi fulani, please. Ninatafuta marafiki mbalimbali na sio yetu. Wabunge karibu wote wa Lutero wamepigiwa simu. Mbona useme habari ya Doto Biteko ametoa milioni 10, Majaliwa ametoa milioni 10, waziri mkuu Doto Biteko ametoa milioni 10, wabunge wa sehemu pale wametoa fedha. Watu wengi walikuwa engaged. Watu wengi walikuwa, mimi nimetoa hela, mbona useme habari yangu mimi?
Huyo ndiye kiongozi.
Mimi nimetoa hela. Watu walikuwa engaged. Na mwenyekiti wa chama taifa ana approach mwenyekiti wa CCM taifa na shughuli yetu kijijini. Anasema okay, nitachangia. Maana yake unamwambia kwamba our differences, tofauti zetu ziko katika masuala ya msingi ya nchi, lakini sio katika uhusiano binafsi. Tafadhali rudi kwenye sense.
Maridhiano ambayo yamevunjika baina yenu Chadema na serikali ya Chama cha Mapinduzi, unadhani yamewa infect kwa kiwango gani?
Kuna kitu kibaya kama kukosa matumaini na viongozi wenzako wakubwa. Leo Odemba, uliponikaribisha hapa nikakwambia nitafika kwenye kipindi hiki leo weekend, alafu nisifike, na wakati umeshawatangazia wananchi kwamba nitakuwepo, Usingejisikia vizuri. Usingejisikia vizuri. Kwenye maisha hakuna kitu muhimu kama trust. Trust is very crucial. Yani ili dunia iweze kufanikiwa, ili mambo yaweze kwenda mbele, trust is very crucial. Kwa hiyo it's a real disappointment kwamba yule mtu mlimwamini sana, mtu mlimwamini sana, mliyemtrust kwamba huyu mtu anakwenda kufanya reforms. Na hii ni nafasi ya rais. Hakuna rais alikuwa anatengeza jina baada ya Nyerere kama Rais Samia. I can guarantee you. Kwa sababu amekuta nchi iko kwenye crisis kubwa ya kisiasa, ya kiuchumi, ya kila nini. Angeweza kuovercome haya, angetengeza jina na heshima kubwa. Pengine siku moja kijana wake Abdul angesema anataka kuwa rais, watu wangesema huyo mtoto atakuwa na DNA mama yake, mama yake alitutawala vyema. Na brother, rais hata akitushinda uchaguzi, lakini ametushinda katika misingi ya haki, ametushinda katika misingi ambapo nchi ina progress. Ushindi wake ni baraka hata kwa Chadema. So it's not about kumshinda yeye uchaguzi. Msingi wa kwanza sio kumshinda uchaguzi. Msingi wa kwanza ni principles. Ni principles. Kwa mfano, kama issue sio principles, mimi naweza nikaopt kuwa CCM. Mwenyekiti Mbowe anaweza kaopt kuwa CCM. Tundu Lissu anaweza kaopt kuwa CCM. Heche na wengine wote, mention the name wa kina Msigwa. Kama ambavyo kuna wengine wamekwenda juzi juzi, wanaweza wakaopt kuwa CCM. Mimi naweza nikasema sitaki siasa. Nataka kuwa mwinjilisti, ama nataka kuwa chochote, ama nataka kuwa kama wewe. Nasema sitaki. Kuna mtu ananiambia kwa nini hutaki siasa? Sasa nikasema nataka kusimamia biashara zangu kwa muda wa kutosha zaidi. Kwa issue ni kwamba Bwana Odemba, trust kwamba unapokuwa kiongozi mkuu wa nchi, cha kwanza cha kutengeneza ni trust. Sasa wao na hiyo trust, wao wanafikiri hivi watashinda uchaguzi by any means necessary. Mimi nataka niwaonye CCM. Nataka niwaonye CCM. Siwezi kusema nataka kumuonya rais. Nataka nimwambie rais, kuna siku mambo yatageuka kama lengo lao ni hilo. Kama ambavyo sisi tulitafuta asylum ya kukimbia nchi, wao watatafuta asylum siku hiyo.
Tunaelekea kwenye uchaguzi. Godbless Lema, utagombea tena jimbo la Arusha mjini ama utaacha na vijana wengine wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema nao wakapambane waisaidie jamii yao kupitia nafasi hiyo?
Actually mimi bado ni mbunge.
Hapana.
Mimi bado ni mbunge. Nafanya kazi la, labda niseme kitu kimoja Odemba.
Mbunge kwa maana gani, Mheshimiwa Lema?
Labda niseme kitu kimoja Odemba.